Dozen Selection.
Kwema mkuu.
Kwema sana boss.
Naona ulikuwa una enjoy Bad Boys.
Sana tumeenjoy sana kweli, movie nzuri sana na moments nyingi za surprises, nyingine za kusikitisha sana, nyingine za kufurahisha sana. Tumeenjoy kwa kweli.
Hivi binti yako alisha kukwambia kwamba yuko interested kujoin kwenye movie industry?
Aliwahi kuzungumza lakini hakuzungumza serious sana, lakini hata mimi namuona ni mtu anaweza kuelekea huko, kwa sababu ukiingia kwenye entertainment, iwe ni mziki iwe ni media, basi hata movie inakuwa ni sehemu ya entertainment. Na bahati nzuri nimeona ni mtu ambaye ana vipaji tofauti tofauti. Kwa hiyo naona anaweza kufanya hicho kitu. Ni jambo la wakati tu.
Umekuwa baba wa kisasa sana kwa binti yako, kitu ambacho kimezua taharuki kwenye mitandao ya kijamii kwamba unajiachia sana na binti yako. Hiyo comment unaisemeaje?
Yule ni mtoto wangu lakini pia ni rafiki yangu. Kwa hiyo pale ninapohitaji kumuonesha upendo kama baba na kuwepo kwa ajili hiyo, pale ninapoona kuna sehemu tunaweza tukaenda wote akajifunza jambo, pia na kuwepo kwa ajili hiyo. Kwa hiyo ukiona nimetoka naye sehemu kama hizi, naamini kuna vitu anatakiwa aone, ajifunze, kwa sababu tayari yuko kwenye entertainment industry.
Project hii ambayo umeachia sasa hivi umeact kama manager, itakuwa ni forever au kwa utakuwa unachagua baadhi ya projects?
Unajua kuwa manager wa msanii ni mpaka msanii mwenyewe pia akubali. Kwa hivyo kwa sasa hivi yeye aliniomba kwamba nimsaidie na nasaidiana naye kushirikiana pia na watu wengine mbalimbali. Kwa hiyo siku akisema ananifukuza kazi, yeye mwenyewe tu atakavyoamua, lakini mimi nipo kwa ajili yake.
Kwa hiyo kwa kusema hivi unatamani siku moja kuambia uwe manager yake officially?
Ningetamani iwe hivyo, lakini pengine ningetamani pia ajue kuna masharti au kuna kanuni za kufuata au kuna utaratibu ambao unatakiwa ukubaliane na kile ambacho meneja anakisuggest. Kwa hivyo hata kama natamani kuendelea kwa siku moja niwe kama meneja wake kamili, ila pia natamani ajue kwamba haitakuwa rahisi kama hatafata utaratibu. Yeah.
Kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii labda kinakupa pressure somehow kwamba watu wanahisi kwamba umemwachia sana uhuru tofauti na baba wengine. Hichi kina click sana kwenye mitandao kwako.
Kusema ukweli, nyakati kama hizi zimebadilika sana. Kumpa uhuru mtoto ni jambo la muhimu sana. Na kwa bahati nzuri yeye sasa hivi amekusha kuwa mkubwa, ana uwezo wa kufanya maamuzi yake mwenyewe, siwezi kumbana. Sana sana tu nampa uhuru na kumsapoti kwa namna vile ambavyo inastahili, kwa namna vile anavyotaka yeye. Kwa kile anachokifanya mimi namsupport. Uhuru kwa mtoto ni jambo la kawaida. Uhuru wa kumsikiliza anachotaka, uhuru wa kumsupport vile anavyotaka yeye. Kumbana mtu siku hizi sio solution sana. Mwisho wake utabana mtu, utabana na ndoto zake pia.
Lakini kapteni, au hakuna dalili zozote labda mwaka huu tukashiriki send off ya mdogo wetu pale?
Kushiriki?
Labda send off ya mdogo wetu pale kwa mwaka huu, hamna hizo dalili?
Utabidi sasa hiyo umuulize yeye. Sijatambulishwa mtu yote kama labda ni mchumba au kama ni boyfriend. Kwa hiyo kwa sababu sijatambulishwa sioni kama litakuwepo, lakini sema mimi sio mtu wa mambo ya send off sijui nini, mambo ya mahari, mimi sio mtu wa hivyo. Lakini kama yeye akitaka kufanya jambo nitasupport, kama ni mahari, kama ni send off atakufanya yeye, nitasupport, lakini sana sana mimi sio mtu wa hivyo.
Shukran sana kapteni.
Ndio, asante, nashukuru.